Katika ufalme wa Mungu, lakini hawataweza. Kwa nini hawataweza? Kwa sababu Mungu anachokitaka ni kile ambacho anataka yeye, sio unachotaka wewe. Ni ngumu kutenda kile Mungu anatamani utende, kwa sababu kuna wakati una kwako ambayo unatamani utende. Ndio maana huwa tunalia. Tungekuwa tunalijua kusudi la Mungu tu, maana yake tungekuwa tunakaa kwenye hilo kwa miaka yetu yote bila kusita. Biblia inasema anajua unachomuomba, anajua unachotaka, anajua unachopenda. Lakini kuna wakati ili tuvipokee tunahitaji kukaa mahali pa nafasi yake ili tuvipokee. Kinachotushinda ni kwamba tunavihitaji vile ambavyo tunavihitaji na hatutaki yeye. Maana yake uwezo wa sisi kumwabudu Mungu ili atupe vile ambavyo anataka atupe ni mdogo. Ndio maana unaona kuna utofauti mwingi. Unajua mtu akiingia kanisani anaamini akishasali tu mara moja basi atapokea kile anachotaka apokee. Na anaamini hiyo ni ibada kamili. Lakini ibada isipokuwa na misukosuko, isipokuwa na usumbufu, ibada isipokuwa na vita, bado hiyo sio ibada. Ibada kamili lazima iwe na misukosuko ndani yake. Na Mungu anataka aone namna unavyostahimili na kushinda ile misukosuko ili akupe. Ndio maana maneno haya ni magumu kwa mtu kuyaelewa, kwa sababu watu wengi wanaamini aombaye atapewa, lakini ni nani? Sio kila mtu anaweza kumwomba Mungu akapokea. Hapana. Mungu anataka upokee wewe mwenye haki. Mtu aombaye anasema nayajua mawazo yenu kabla ninyi hamjajua, na najua mnavyovihitaji kabla ninyi hamjaniomba. Lakini anachokitaka Mungu sio tukamuombe sasa, anachokitaka sisi ni sisi tumwabudu tu. Ibada ndio mtihani mkubwa kwa mtu au Mkristo, ibada. Kwa sababu ibada ikipigwa vita mara moja tu kwa mtu anadondoka. Watu wengi hatuwezi kumwabudu Mungu kwa sababu tunaamini au tunaogopa watu. Na hii imekuwa mtihani mkubwa katikati ya maisha tunaoishi. Ndio maana misukosuko yetu haiishi. Kwa hiyo kuna wakati tunaanza tukiamini tunakwenda kumwabudu Mungu, lakini tunashindwa kumwabudu Mungu, na mwisho wa siku hatupokee kile ambacho Mungu anataka tupokee. Kwa sababu hawezi kutupa vile ambavyo anajua tuna haja navyo akati hatuko uweponi mwake. Ili upokee kile ambacho Mungu anataka akupe, ni lazima uketi mahali pa uwepo wake siku zote. Hapo ndipo ambapo anasema nayajua mawazo yako, nayajua. Ila sio tu ukurupuke utoke huko ulikotoka basi ufike ufanye. Kuna wakati mwingine kupokea ni ngumu sana. Ndio maana nasema hata vita ya kwetu nyingi ni Mungu utanipa lini? Siku gani utanikumbuka? Wakati gani utanitoa? Lini utanifanya kuwa mtu? Ila tumeacha ibada pembeni, tumesimama kupigana na watu. Na wengine wameua kabisa msingi wa imani na kubaki na kufarakana na watu tu. Wamewachagua watu waliowajua kama ni maadui wakawaweka mbele, wanapambana nao usiku na mchana, wakiamini wale ndio chanzo na sababu kubwa ya wao kuwa hivyo walivyo. Sio kweli. Maisha ya namna ulivyo ni wewe, wala hakuna mtu ameingilia kati mfumo wako na maisha yako. Kuna jinsi tu unatembea nje na kila kitu Mungu anataka utembee. Na nilikwambia siku moja, ukitembea kwenye mawazo ya adui hutakuja kufanikiwa, kwa sababu adui ndio atakayeongoza njia zako na maisha yako yote, sio wewe. Lazima upite njia nyingine tofauti na njia anayopita adui yako ili ushinde. Ndio maana Yesu alikubali, hakutembea mahali walitaka watembee wao. Wao walikwenda kama maadui, yeye akaja kama rafiki. Aliishi kama rafiki, hakuishi kama adui, tofauti na tunavyoishi sisi kanisa la leo. Mwenzako akiwa adui na wewe unakuwa adui yake. Kwa hiyo mnaanza kupanga tu mikakati ya kushindana kwenye nafasi ya kile ambacho tayari kiko. Kwa hiyo mwisho wa siku hatuoni ushindi wetu katika lile tunalolitaka. Na nilikwambia ni wapi uliona imani isipigwe vita? Sio kweli. Mungu anaweza kukutuma mahali, lakini anapokutuma anaamini iko vita. Alimwambia Yoshua, jifunge mkanda wako, wewe ndio utakayewaingiza wana wa Israeli Kanaani. Na ni lazima wapush out wale watu, wasukume nje wale watu na mataifa yote utakayokuta pale. Ile ni vita. Ibada ama wokovu ni vita. Ni kitu ambacho lazima kiingie kwenye moyo wa mtu kwa ndani, na ni lazima kipendwe ili kiishi kwa nafasi yako, maana bila hivyo huwezi. Ndio maana unaona wengi wanajaribu. Ni kweli kwamba wengi wanajaribu lakini hawataweza. Wengi wanajaribu. Na ni kweli hata tukijiangalia sisi kuna namna tunajaribu lakini tunafeli. Kuna namna unaweza ukasema sasa kuanzia leo unaanza kusali, unapigwa maneno mawili matatu unazila. Cha kuumilia, niendelee kufanya hivi kwa ajili ya nini? Si bora tu nikae nyumbani. Kwa sababu nikikaa nyumbani sipungukiwi, lakini pia napunguza maneno, napunguza pia na yale machungu, nikae tu. Yaani kuna namna unaona mada ya nafasi yako ni kama inakusukuma nje. Lakini ni kweli kwamba ibada isipokuwa na misukosuko bado sio ibada. Na Mkristo wa kweli lazima awe na nguvu ya kustahimili vita na uadui uliopo, lakini asiishi kama adui, maana ukiishi kama adui tu, wewe ni adui, sio mtu wa Mungu. Na uwepo wa nafasi ya kupokea kilicho cha Mungu ni ngumu, kwa sababu Mungu anataka upokee kilicho chake ukiwa rafiki. Na yajua mawazo yenu, na yajua.
Na kabla hamjaniomba mimi naweza kuwajibu na kuwapa, lakini tumeketi mahali Mungu anataka tukae, au popote tu tutakapokuwepo Mungu anaweza akatupa. Sio kweli. Mungu anataka atupe tukiwa tumekaa kwenye mstari anaotaka yeye, sio mahali tumekaa sisi basi mnaweza tu. Ndio maana unaona kuna changamoto kwenye nafasi ya maisha tunaoishi sisi ni ngumu, kwa sababu kuna wakati unatakiwa kukaa kama mtu mwokovu. Huwezi kustahimili kukaa kwenye wokovu kwa siku moja au mbili. Wakati mwingine unajikuta umeshatoka, umeingia kwenye mstari mwingine, umehama yale majukumu ya kiroho, umeingia kwenye majukumu mengine ya mwili. Unaishi kama mtu wa mwili, sio mtu wa roho. Kuna namna unatembea nje kinyume na nafasi ya kile ambacho Mungu anataka utembee nacho, na umejikuta tayari msingi wa nafasi ya kile kizuri umepotea, kwa sababu tayari huwezi kukutana na neema ya Mungu. Nimesema mimi nimeshangaa, nalishangaa kanisa kwa sababu kanisa la leo lina maadui na marafiki. Ndio kanisa la leo lilivyo kote kote duniani liko hivyo. Kuna watu wanaamini kuna watu ni maadui zao, na kuna watu wanaamini kuna watu ni marafiki zao. Kuna watu wanaamini wale maadui zao ni watu wa kurudisha maisha yao nyuma, na hawao hawakutaka kufika pale walipo. Lakini wapi uliona Yesu amepambana na wale watu? Kila aliyemtuma alimtuma kwa nguvu, na ndio maana kama hauna nguvu ya kushindana na uovu ili uwe mtu mwema, huwezi kuwa mtu mwema. Na hauwezi ukapokea kitu cha Mungu, kwa sababu password ya Mungu ni wewe kuwa mkamilifu ili akupe kile unachokiwaza moyoni. Sio utakachomuomba, utakachokiwaza tu atakupa, lakini ni lazima uwe katika ukamilifu anaoutaka. Ndio maana yake. Sasa tunajidanganya, kuna mtu tunaingia unasema baba, umeniambia kile ninachokiwaza utanitendea. Unawaza uovu akutendee. Unawaza kuua mtu akutendee. Unawaza kuwa adui wa mtu mwingine akutendee tu kwa sababu umewaza. Sio kweli. Ni lazima uishi kwenye ukamilifu wa ibada. Ibada ni ukamilifu wa maisha kamili ya mwanadamu. Matendo kamili unayoyatenda, sio unayoyaimba, unayoyatenda. Ni kweli inawezekana ukawa mwimbaji mzuri, unaweza kuimba lakini huwezi kutenda. Unaweza kuwa mhubiri mzuri lakini huwezi kutenda. Tofauti yako ni kwamba matendo yako na maneno yako ni vitu viwili vinavyopishana. Na Mungu hataki maneno, anataka matendo. Hiyo ndio shida ilipoingia. Ndio maana unaona hata leo mtihani umekuwa mkubwa sana. Maisha yetu ya kiroho yamekuwa madogo, na kadiri unavyozidi kuona, Biblia ilistabiri kwamba imani ya wengi itapungua. Sasa hizi nyinyi mnasema imani inakuwa, lakini ukiangalia vizuri imani inashuka kwa kila mtu. Kuna kudelay kwa imani, kila mmoja anadumaa. Kuna namna unaona mtu, kuna wengine wanabaki tu wanasema tu, tusarigi tu, tusarigi. Mwingine anatafuta tu siku ya kifa azikwe, tuje tukupigie sala ndefu pale, tukuombee nyumbani, tukakuombee na makaburini. Naelewa eh? Yaani unadhani ni sifa kuombewa makaburini na nyumbani. Lakini kuna muda mwingine kama haujatengeneza njia, hamna unachopokea. Hata kama watu watakuwa na sala ndefu wakakuombea na kanisani, wakakuombea nyumbani na makaburini, huendi mahali. Maana Mungu ndio anayejua kukuweka, na matendo yako ndio yatakayokupa hakimu, yatakuhukumu wewe, yatakupa haki wewe ni wa wapi. Sala zetu wakati umekufa hazikusaidii hata kidogo. Ni kweli kuna muda mwingine watu washajua hili ni eneo la kupata hela, wakija kanisani watapiga sala, watasema sadaka. Ukitoka hapo tena mnafika nyumbani mnagongwa sadaka, na makaburini tena mnagongwa sadaka. Maana yake mmekuwa kama biashara. Kuna namna mnatembea nje na mstari wa neema ya Mungu. Lakini nasema marehemu hajui neno, na ukifa kinachobaki pale ni hukumu tu. Utahukumiwa kwa matendo uliyoyatenda basi. Kwa hiyo kuna muda ndio tunasema kuna majira ambayo lazima tuseme tu, tuseme ukweli. Hata kama watu watakasirika, wakasirika, lakini huu ni ukweli. Kwamba kuna vitu ambavyo kibinadamu haviwezi vikakunyanyua. Kama umeshindwa kutengeneza mwendo wako ukiwa mzima, ukiwa umekufa huwezi. Ni kweli wewe ni muumini mwenzetu, tutakusindikiza tu tukakuzike, lakini hukumu ni ya kwako na Mungu. Ni kweli kwamba tulikuwa tunasali pamoja, lakini unajijua una roho mbaya. Yaani tutakusalia hapa sawa, baba, unajua huyu alikuwa muumini mwenzetu mpendwa, ametutoka baba, muangalie na nini. Lakini juu ya hukumu ni kati ya Mungu na wewe. Ndio maana unaona kuna muda unaweza ukafikiri kazi ni nyepesi, lakini ni ngumu. Utakawasukuma zaidi mataifa. Kulikuwa na Wagirgashi, Wahiti, Waamoni, Wayebusi. Lile taifa lilikuwa limejaa na watu wengi. Wakanaani ndio walikuwa wengi kwenye ile nchi. Hii nchi wewe ndio utakayewaingiza hawa watu. Lazima ujifunge mkanda, ushike. Na najua tunapokuwa tunaingia kwenye wokovu, tunajua ni rahisi, tutakuta biskuti na chai. Nielewe? Tutakuja tule biskuti na chai tushibe. Ukiingia unakutana na maneno na makombola, unafeli. Wengi watajaribu kuingia lakini hawataweza. Kwa kuwa vita iliyopo ndani sio vita ndogo. Kila unachokifikiri kwenye akili yako pia na shetani anafikiri kwenye akili yake.
Kwa ukubwa ule ule unaofikiri kuokoka, kwa ukubwa huo huo anafikiri kukuangusha. Kwa neema ile ile unaodhani kuokolewa, kwa neema hiyo hiyo anadhani kukuangusha. Anatumia akili na uwezo wa juu kuhakikisha unafeli. Ndio maana kuna muda anaweza akatumika mtu ambaye ukudhani ukazila kusali, lakini sio yeye anakupeleka mbinguni. Na mtu akikutenda ubaya, huna sababu ya kumrudishia ubaya, kwa sababu kila atendaye ubaya ametenda dhambi, na huyo ni mwana wa Ibilisi, sio wa Mungu. Huo ni ukweli. Iwe uko kwenye haki ama hauko kwenye haki, ukitenda ubaya wewe ni mwana wa Ibilisi. Ndivyo inavyojulikana. Ndio maana waliomjua Mungu hawakujaribu kabisa kutenda ubaya. Pale walipotendewa ubaya walijibu mema. Huyo ndio mtu wa Mungu. Nasema hakuna baba, Biblia inasema akupigae shavu la kushoto jino kwa jino, mdomo kwa mdomo, pua kwa pua. Mtu akikuibia kiatu unamuibia dozi nzima, yani unanyang'anya vitu vyote. Ni kweli inawezekana, lakini mtu wa Mungu ana asili yake kwenye nafasi yake. Tena maneno yanasema mtu yoyote aliye na roho wa Mungu, huyo ndio mwana wa Mungu. Jikague unaye. Maana roho wa Mungu hataki vurugu, hataki ubaya, hataki vita, hataki fitina, hataki uovu, anataka wema. Alipomjaa Yesu, Yesu aliingiwa na roho wa Mungu ndani. Alipotendwa ubaya akalipa mema. Nilikwambia usipite njia moja na adui yako. Usipite njia moja na mtu anayekudhulumu. Usipite njia moja na mtu anayekushtaki, utafeli. Ukitaka kushindana na mawazo ya adui kwa kutumia mbinu za adui, huwezi kushinda. Ndio maana kanisa kwa kweli limekuwa na adui, limezidi kuwa maskini, limezidi kuwa na shida na matatizo mengi kuliko kuwa na urafiki na wema. Ndani kumejaa mateso na huzuni. Hakuna mtu anaingia kuiona faraja kanisani. Watu wanaingia bado wanalia na bado wanaendelea kulia na hawaoni matumaini ya neema yoyote kwenye eneo wanalosali. Shida inabaki kwenye nafasi yako. Tuseme tu ukweli jamani, tusianze kupigishana ile injili ya kuwapoza sijui. Unajua Yesu aligawa mikate na samaki watano, sijui na nani, tutasema, lakini lazima tuseme ukweli wa kile ambacho tayari kiko. Shida nafasi yetu iko wapi? Namna ambavyo tunaishi kuna shida kwenye eneo fulani. Unanielewa vizuri? Vita ya ibada, vita ya maabudu, vita ya wewe. Umejichagua kuwa mtu mwema, lazima ukubali kwamba unataka kuacha njia mbaya. Na ukitaka kuacha njia mbaya, lazima ukubali kwamba kuna kitu Mungu anataka kwako. Na kazi ni kumpa Mungu kile anachokitaka, sio vile tunavyovitaka sisi. Sasa tumeingia hapa tunamwomba Mungu tunavyovitaka. Unajua sio vile ambavyo Mungu anafanyaje, anavitaka. Na hata tukimwomba Mungu vile tunavyovitaka, kuna wakati hatuwezi kukaa pale. Hiyo ndio shida nyingine. Unajua Mungu, mimi nataka kukuabudu. Nataka unipe muda kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya kukusifu. Mungu, nifanye kitu ambacho kitakupendeza. Alafu kwenye vipindi huji. Unaelewa? Ni kweli Mungu amekupa muda. We baba amekupa muda. We mama ulimuomba, basi Mungu nipumzishe hata kwenye habari ya kunyonyesha watoto na nini, nipumzishe. Mungu akasema sawa, umekuwa mtolo, umefungua na biashara mpya, unadunda tu kwenye biashara. Hivi hata kama ni wewe ni Mungu, unaweza kufanya hiyo kazi? Mtu amekuomba kitu kingine, alafu kile ulichompa anaenda kufanyia kitu kingine. Tunaweza hata kama ni Mungu? Lazima uangalie kile ambacho tayari kipo. Ndio maana nasema mtu anatamani kumwambia Mungu kitu, Mungu anasema najua, nayajua mawazo yako, nayajua. Ninaweza kupita juu ya mawazo yako na akili yako nikakutendea. Lakini unafanya kama ambavyo unatakiwa kufanya, kwa sababu kinachotutisha sisi ni vita ya kanisa. Ile vita ambayo hutokea kanisani kupitia wapendwa na watu mbalimbali ndio ambayo inaturudisha nyuma. Lakini sio agizo la Mungu. Mungu hajatoka tuwe hivyo. Na kwa kuwa na wewe umetenda kama wao, hata wewe ni muovu. Kuna muda wakikwambia mtenda dhambi mkubwa wewe, unasema tena mpaka ameongezea kale ka ukubwa. Bora hata angesema tenda dhambi tu. Sasa amesema tenda dhambi mkubwa. Yaani kama ananitukana. Kuna namna unaona, lakini ni kweli hata wewe umeondoka vululu. Hata wewe umefanya kama ambavyo wamefanya wengine. Sasa u wapi wema wako? I wapi fadhila na huruma yako? U wapi upendo wako wa kweli? I wapi neema yako ya kweli? I wapi? Kama kanisa litaishi na maadui, maana yake uwezo wa kupata neema na mema ni mdogo. Kwa sababu hata sisi tutatenda kama walivyotutendea wao, tumekuwa kama wao. Sisi ni wanani? Si wao. Maana yake hatuna kitu kingine. Ndio maana akutendaye ubaya umlipe mema. Biblia imeagiza mtu akupigia shavu la kushoto, mgeuzie na la kulia. Lakini adui yako akikuomba chakula, akikuomba maji, mpe na chakula ale. Sema sifanyi hiyo kazi kabisa. Na yeye mjua anakuja kuchukua mashamba kwenye, yani anakuja kuchukua mazao kwenye shamba langu. Unajua uchawi upo eh? Uchawi upo. Haya mazingira yapo. Yaani ni kitu ambacho tayari kipo, kwa sababu tunaona kuna mtu anatembea kwenye mfumo wake.
Unaona kabisa mazingira ya namna ambavyo inakuwa kwenye nafasi yako. Lakini lazima ujifunze kujua Mungu anataka nini kwako. Mungu ana majibu ya maswali yako. Ana majibu ya kile unachotamani. Na mara nyingi kazi ya Mungu ni kumkamilishia mwanadamu kile anachotamani. Lakini hawezi kukamilisha huko kwenye njia nyingine. Kama umejaa roho mbaya ndani, siku Mungu akakutendea wema, utajua nani kakutendea. Kwa sababu hauko kwenye njia za Mungu. Na ndio maana mnachomuomba Mungu, hata nyie kanisa, kuna wakati lazima uwe na akili timamu, ujue unamuomba Mungu nini. Kuna watu walipiga magoti wakamwambia Mungu, tunatamani kuona neema na nguvu yako. Tunatamani kuona uwepo wako. Tunatamani kuona neema na nguvu zako. Wakalia hapa, wakalia, wakalia, wakagalagala chini. Wametoka kutana na vita wakazila. Huo ndio mchezo wa Mungu. Huwezi ukapokea mema ya Mungu bure. Adui yako anapambana na wewe sawa sawa na unachohitaji. Sawa sawa na kile unachokipenda wewe ndicho anachotumia. Gharama na nguvu unayoiachia kwenye kile unachokitaka ndio gharama na nguvu anayoiachia kukupinga wewe. Kazi ni wewe kuendelea kushindana ili utoke pale na kuwa mtu mwingine. Unanielewa vizuri? Nafikiri tunaelewana hapa kanisa. Kuna jambo Mungu anaitaka kwenye nafasi zetu. Ndio maana Yoshua anaambiwa uwatoe hao mataifa nje. Wala watu hawajaanza kuisahau ibada leo. Hata zamani watu walikuwa wanasahau ibada. Kuna wakati unapigwa mpaka unasahau ulikotokea. Lakini ni mambo ya kawaida kabisa kwenye maisha. Na ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha. Ni utaratibu kabisa. Ni utamaduni ambao tunautazama kwenye nafasi zetu na umekuwa asili kwenye nafasi ya maisha ya kanisa. Na Mungu ananena, na huu ni ukweli kabisa kwamba tulio wengi tunaosali, 90% ya watu wanaosali hawana upendo na Mungu. Wanapenda vya Mungu, sio kwamba wanampenda Mungu. Huo ni uongo. Ndio maana kuna muda utasikia shuhuda za watu ni kutendewa tu, sio kutenda. Bwana amenipa magari 4, piga makofi mbele za Bwana. Ni sawa, lakini wewe umempa nini? Umewahi kusimama mahali pa njia za Mungu hata kwa saa moja ukiwa mkamilifu? Ni ngumu. Ndio maana nimekwambia kuna muda unaweza ukawa unawaza tu yale unayowaza, Mungu akakutendea. Kwa sababu anajua uko kwenye njia anayoitaka. Lakini haya maneno tutakuwa tunayasoma tu. Kalili, naomba neno la kusimamia. Mimi hata nikupe maneno 100 ya kusimamia, huyapokei. Kwa sababu hauko kwenye ile njia. Naomba neno la kusimamia mtumishi. Haya, Zaburi 112 ndio tutasimamia hapo. Basi hii inakusaidia nini? Maana wewe sio wa hapo. Wewe sio huyo. Unasema Daudi alisema hajawahi kumuona mtu akizeeka akikosa njaa. Wewe utakosa, utakufa na njaa. Hajawahi kumuona mtu anayemtumikia Mungu akilala njaa, ama watoto wake wakiomba. Wewe watoto wako wataomba na wewe utalala njaa. Na maombi umefanya, maana haujui unachokifanya. Daudi anasema hajawahi kumuona mtu wa nani? Mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu. Una roho mbaya, ni mtu wa Mungu wewe. Mtu wa Mungu anatakiwa kuwa na roho nzuri ndani. Na wanakwambia hata siku moja Yesu mwenyewe amekiri, hutakuja kukuta chungwa kwenye mlima hata siku moja. Asili ya kitu hutoa asili yake. Kwa maana ukimchokoza mtu akakupiga kofi, yeye ni wa hivyo hivyo toka zamani. Huyo ndio yeye. Pale alikuwa ana act tu upole, lakini yeye ni huyo. Huyo ndio yeye. Hata siku moja huwezi kuokota bamia kwenye mchungwa, hata siku moja. Ingekuwa ngumu jamani. Kwa hiyo ni ukweli, kila asili hutoa asili yake, na ndivyo ilivyo. Ukimwona mtu ni wa kununa, ana hasira, huyo ni wa hivyo hivyo. Hata tujamchokoza ni wa hivyo hivyo. Na kuna kipindi anapitiwa na hali ya kununa tu hata akiwa peke yake. Anajinunia hata mwenyewe tu anajinunia. Najiuliza usafa anajinunia. Basi tu ni asili, kwa sababu umeishi kwenye mfumo huo, ndivyo ilivyo. Kwa maana hii lazima mtu wa mema apite katikati ya uovu na ushinde. Ndio asili. Upite katikati ya watu waovu, katikati ya njia mbaya, katikati ya watu wanaokuumiza na kukutesa, tena bila kuwatendea ubaya, bila kuwa na doa lolote la uovu katikati yao. Wewe ndio utajulikana mtu wa Mungu. Nje na hapo hamna. Hasira zipo, Bwana alisema tuwe na hasira lakini tusilale nazo. Wewe unalala nazo na unashinda nazo. Kuna muda ni kweli kuna mambo yametokea na unasema kwamba kile ambacho Bwana anasema nawaza atanitendea, akutendee wewe. Jamani, tunaangalia kanisa. Unajua ni kweli tumetengeneza hata kufanya maisha ya dunia kuwa hivi. Shida nyingine ni kwa namna tunavyoishi sisi kanisa. Kuna mambo ambayo tayari yapo, na usiombe ukakutana na vita ya kanisa, uadui kwa adui. Ndugu yangu askofu anapigana na mchungaji. Hey. Mchungaji atakapotupiwa ni Mungu anajua. Maana mchungaji ni ndugu kwa askofu. Itakuja barua tu. Hapana ushindani. Na ushakula kiapo kule. Pale ushindani. Tunakutupa huko. Mzoee kukaa town pale mjini kwa sababu tu mchungaji ana ziara jamani, anatoka mchango.
Mchango mchangia jamani, gari ya mafuta ya mchungaji haina mafuta 500,000. Kuzunguka. Wanakutupa huko sadaka 150. Ukisoma sadaka unapata 150. Na gari unaiuza kila kitu. Wanataka tu wakufilisi. Kuna mambo hapa duniani. Kuna namna ipo duniani. Wanafikiri uongo. Usifanye vita na watu wanaokuzidi. Sema ungana nao. Kuna namna maisha yanakuwa hivyo. Lakini kama mtumishi wa Mungu, na hao hata wakikosea hamna kuwaambia kweli. Inabidi unyute. Maana ukinyuti tunakutupa huko. Kuwa mpole hivyo hivyo kwenye nafasi. Na imewashinda watu wengi kwenye maeneo. Habari ya utumishi wa Mungu ni kuishi kwenye neema ya Mungu, ni kushinda uovu. Nyinyi mnajiita watu wema, mpite katikati ya uovu na kutenda mema. Unajua kuna tukio lilinishangaza wakati fulani. Yesu alipokuwa anakamatwa, kuna yule aliyekuwa mlinzi mkuu alikuwa anakumkamata Yesu, ambaye Petro alimkata sikio. Unajua alichokifanya Yesu? Alichukua lile sikio akalirudisha. Akamponya kwa huruma. Akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake, kwa sababu auaye kwa upanga atakufa kwa nini? Kanisa tunafanya hivyo. Turudi tu hapa jamani, tukae tu chini tuanze kuzungumza. Unajua tunaweza tukawa tunajifariji mbinguni jamani, wote tunaenda, kumbe hamna hata anaenda hata huyo. Wote tunaenda jehanamu. Tunaweza kuwa tunajifariji tu habari za mbingu, habari za utakatifu kwamba mbinguni kuna milango ya lulu, mbinguni kuna malumalu za ajabu, ule mji ni wa ajabu. Piga makofi wote. Yaani sisi wote ni mashetani, tunapiga ajabu au tunapiga vigelegele kwenye mji wa lulu. Nani anaenda sasa? Kwa sababu ndio ukweli, mtu mwema anataka kupita kati kati ya njia ya uovu ashinde. Huyo ndio mtu mwema. Ni lazima ujifunze kustahimili changamoto za uovu popote ulipo. Ni lazima ujifunze kuishi maisha ya ushindi popote ulipo. Usimtende mtu baya kwa baya. Kama Yesu alienda kukamatwa na kutendewa ubaya na akatenda wema katikati ya ubaya aliyokuwa anatendewa, sisi tunafanyaga hivyo. Na ile ni alama, Yesu ni ishara, Yesu ndio dalili zetu sisi, ndio neema yetu. Yule ndio kielelezo cha Mkristo wa kweli anatakiwa kuwaje yule. Ndio maana aliishi miaka 33 duniani akiwa mwanadamu kamili, ili kukufundisha ni kwa namna gani unatakiwa kuwa mtu wa Mungu. Tunaweza? Kanisa tunapiga hatua, tunakwenda. Mimi nimesema sitakufariji, nitakwambia ukweli. Unanielewa? Tutawakuta wazee 24, unawakuta wewe. Tutawakuta kina Musa. Kina Musa watakutwa na wale ambao wamepiga vita hapa duniani. Na kinachoonekana sio kuogopa vita. Unaambiwa hata jambo liwe gumu kiasi gani, lina njia. Hata kitu kiwe kigumu kiasi gani kina njia. Lazima usubiri, lazima umhoji Mungu, lazima ukae. Mungu anayajua mawazo yako. Anajua mawazo yako. Atakutendea kabla haujamwomba. Anasema kila tunachokiwaza sisi ndicho anachotutendea. Lakini ulishawahi kuwaza Mungu akakutendea? Naomba mstari wa kusimamia. Nakupa tu. Kwani shida nini? Nakupa. Nakupa. Napewa mstari labda mlango mzuri, Petro na Yohana walikuwa wanaenda wapi? Kusali. Ndio sehemu ya kusimamia. Yaani neno la kusimamia utalisimamia sana, lakini huwezi kuwa vile, maana wewe sio yule. Maneno ya Mungu ni hakika, lakini kwa watu ambao wanatakiwa kukaa kwenye njia. Na ndio maana lazima tushindane. Waovu na wema washindane. Muovu kazi yake ni kutenda uovu, ile ni asili yake. Kwa hiyo hata akikupiga usimchukie, maana ni asili yake. Unakasirika nini sasa? Yeye ni wa hivyo hivyo na wewe mwema. Haya, mtu mwema ukimpiga mtu muovu, eti nini kinatokea? Hata kuna mahali unaweza ukaingia ukafanya tu jambo, ukasikia watu wanakusema, lakini wewe ni mtu wa Mungu. Unasikiaje ndani? So, kwani kama ni mtu wa Mungu, kwani ndio unizoe? Unizoe kwa kuwa ni mtu. Lakini kuna kaneno kana kuuma, lakini wewe ni mtu wa Mungu. Jamani, Mungu ni nini? Ni pendo. Mungu asili yake ni pendo. Mungu apenda watu. Na kitabu cha Mwanzo kabisa 1:1 pale kinaelezea habari ya Mungu uumbaji wa mbingu na nchi, si ndivyo? Kitabu cha Yohana wa kwanza pia kinaelezea habari ya neno ambaye ni Mungu na upendo. Akamtoa mwana pekee aliyependezwa naye sana ili afe kwa ajili ya sisi waovu. Hapo ni mtihani. Kuna mtu anajua eti kuna mtu amekuwa sababu yeye kuwa na maisha hayo. Hata kama Mungu anaweza kuruhusu ukarudi chini sana, lakini ni yeye atakunyanyua kutoka pale chini kukupeleka juu sana. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukatamani kuandamana na adui zako na kushindana nao na usiwashinde, maana hauna akili ya kushindana nao. Kuna muda Mungu anatakiwa kuinua wakati sahihi wawe kushinda. Uko wakati wa kila mtu kukuzomea, uko wakati wa kila mtu kukutenda vibaya, uko wakati wa kila mtu kukutenda jeuri, lakini usilipe jeuri, maana wewe sio wa kule. Ukitenda jeuri hata robo, wewe ni wa kule tayari. Ndio tunasema hautakuta asili ya kitu ikitoa asili nyingine hata siku moja. Japo sasa hivi mnajidai mnajua kupandikiza. Kwenye mlima unakatia unaweka kamchungwa pale. Ila asili ni asili tu kwenye mfumo wake. Na huu ni ukweli kwenye nafasi zetu. Kuna mambo Mungu anayataka kwenye maisha yetu.
Kanisa, unanielewa eh? Kuna jambo Mungu analitaka. Mimi nakutia nguvu leo asubuhi hii, nataka nikutie nguvu kwenye mfumo wako. Inuka mahali uliko. Kama umejaa mbegu ya wema, jitahidi kupambana, kwa sababu adui hawatakuacha bila kukuchokonoa. Waone kama kweli hii ni original yako au umeforge. Kweli huu upole ni wako, Mungu amekuumbia au umeforge? Tujue tu kweli hii ya kusema Bwana Yesu asifiwe kanisa ni ya kwako, unasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Tujue tu tupate asili kwamba wewe ni wa wapi. Wewe ni wa kucheka tu kila muda, hata ukikasirishiwa unacheka. Jamani, wasema na miguu kama ya mbuzi, wasema tu jamani. Yaani huyu ni kahaba, wasema tu jamani. Au kahaba mwenyewe, mjinga mkubwa. Kuna namna ipo. Hivi kweli asili ni yako? Mara wabaya lazima wakuchokonoe. Wanasema kila mtu atatumia nguvu yake kuhakikisha kila kitu cha kwake kinakuwa. Na usishangae kumwona mtu mwovu anakujaribu wewe, anakuloga. Maana ile ndio kazi yake, ndio talent yake, amesomea kuloga. Anachaje kuloga sasa? Nguvu ameachiwa mikoba na babu na bibi, tena na mikoba miwili ya babu na bibi, alipendwa kote. Aache kukuloga kama nani wewe? Lakini unaweza kumtenda ubaya kwa sababu tu amekuloga, ama unaweza kumtenda mema kwa sababu kila mtu huvutwa na asili ya mtu kwenye nafasi yake. Sasa mimi mdada ananipendezaga, mimi huyu kaka namuelewa, nampendaga, basi tu namna anavyoishi ulivyo. Kuna mtu katikati yenu alitongozwa kwa kupigwa makofi, akamkubalia mwanaume kwamba amefika pale, nataka nikuoe. Kofi. Unanikubalia, unikubali kofi la pili. Nataka uwe mke wangu mtama, unakubali? Huwa tunaenda kwa maneno laini, unajua nilivyokuona juzi. Lakini usijali sana. Ila basi tu, yani ingekuja ikatokea tu ukawa mke wangu, yani mimi ningependa sana. Najua maneno mazuri ndio aliyoanza. Huwezi kumtongoza mtu kwa kumpiga akakukubalia. Unaelewa, siku ya kwanza tu akasema, kama siku ya kwanza tu amenitoa jino. Je, siku ya pili kuna namna unaona matokeo tofauti. Si wale pale walikuwa wanaenda tu, unaendaje? Muda mwingine unabeba kabisa na hata kenye hujawahi kula wewe unabeba. Umeandaa kitimoto huku unakatamani, ila unasema kwa kuwa nikachambi. Ngoja aka naenda kuindia. Nikakuindia, unajua kabisa aka nimetega, naenda kuindia. Na leo namuinda naye mshamba. Ndio hivyo hivyo, lakini anasema ameweka chambo, anaenda kuvua. Hajawahi kula kabisa, hajawahi. Yaani yeye anunue keki asionje, lakini anabaki tena, yani kwa kuwa ni chambo cha kutegea, inabidi ubebe. Na vitu vizuri vizuri ndivyo vilivyo. Mara umepita, jamani, juzi nilikuwa na shida sana. Unalia nini sasa mami? Amna, basi una stress. Stress gani sasa? Yaani nina deni shilingi ngapi ndio inakuumiza hivyo? Ai, kama 150,000 nilikopa kwenye kikoba. Unasikia moyo fya, maana hujawahi kulipa deni la 150,000. Sikia moyo fya, lakini kwa kuwa unatega. Unamwambia tu usipate shida, kesho uijie nyumbani akuja kukulipia. Basi tu ili ajue kwamba ana kidume. Hajajua atalipiwa hiyo hiyo tu na mahali ni hiyo hiyo. Yaani ndio imetoka. Unajua sisi wanaume tuna mambo mengi. Ndio maana wanawake wakijaga wanakuta tofauti ndani, wanashangaa, hivi ndio yeye huyu. Ni kweli yule ni mwingine na huyu ni mwingine. Pale alikuwa anatega huku amenasa. Kazi ya sisi wategaji ni tukamate kile tunachokitaka, si ndivyo? Na kukila. Hamna tofauti nyingine. Na ndio mtihani mkubwa. Kuwapata watu ambao wanakupenda kabisa ni wachache. Hata wewe ukijiangalia unaona kabisa kuna kitu katikati, si ndivyo? Eti wategaji, si tupo? Watu ndivyo wanavyofanya na ndivyo ilivyo. Mume wangu, vilio vingi ni vya mama. Wamama ndio wanalia. Mume wangu hakuwaga hivi wakati ananitafuta, alikuwa mpole kabisa. Baba watu alikuwa ananipenda mimi. Alikuwa hakupendi, alikuwa anawinda. Ulikuwa hujajua tu. Wewe ulikuwa unawindwa uingie kwenye 18 basi. Ndio maana kuna mmoja tunauliza wale wanaooa na kuolewa, muulize Mungu kwanza. Huyo mtu anayekwenda kukuoa ni mtu wa Mungu kweli? Anaweza kukulipia deni lakini akawa sio sahihi. Unaelewa? Akaja kukupa shida. Kuna watu wakakupa shida baadaye ukabaki unashangaa. Lazima ujihakikishie kwamba huyu mtu ni mtu sahihi kweli. Kisa amelipa deni la kikoba. Anawinda mwenzio. Yuko kwenye mawindo, na mawindo lazima tutengeneze, na mawindo lazima unatega kitu ambacho unayemtega hapendi. Hawezi kula.
Unatega kitu ambacho tayari unajua kabisa, sisi tunajua unampa kwale mahindi mawili unamla yeye. Naweka kamwindi hapa kamoja, kingine pale katikati mtego. Akifika yeye anafuata mahindi, anajua anajinenepesha, kumbe kuna mtu anamkadilia, amle yeye. Maisha yamebadilika kwenye mfumo. Lakini kanisa lazima ujue namna ambavyo inakustahili wewe kuishi. Mtu mwema haiwezi kujichanganya na uovu hata kama atatendwa uovu. Ndio maana hili jambo linanishangaza, sio tu kwa habari ya Yesu, linanishangaza hata kwa habari ya kina Petro, habari ya kina Paulo. Walitendwa ubaya lakini hawakuwahi kulipa vibaya. Ila kanisa la leo lilivyo na hasira. Baba aliyeshika ndoa yangu, Mungu aliyemshika mume wangu, Baba aliyekamata, ninampiga kichomi. Nampiga kichomi mtu wa watu. Ili kwenye maisha kuna mabadiliko mengi. Mimi siamini kama kuna mtu anaweza ku cross your way, akasimama kwenye njia yako na kuziba njia yako. Ni wakati tu wa Bwana. Na hautaki kujenga kisasi na wanaosimama kwenye njia yako mbele, kwa kuwa inawezekana ni Mungu amewaruhusu. Ndio maana Ayubu hakuwahi kuwalilia watu, alimlilia Mungu akasema nakushukuru, maana najua haya umeyaleta wewe. Ni wewe uliyenipa na ni wewe uliyeninyang'anya. Asante. Yaani hata kitabu cha Agano la Kale ambacho watu leo wanajivunia, naomba kichwa cha kusimamia, bado wale watu wa Mungu wa kweli waliishi kwa ukweli na upendo bila kulipa kisasi na ubaya. Ila sisi wa leo hii, Mungu wangu, unaona kuna jinsi, alafu tunasema mbinguni kuna milango, ile milango ya dhahabu, utafungua kwenye mlango wa dhahabu, kuna kachumba kako Mungu amekuandalia, kitanda chako ni kitanda cha dhahabu. Hivyo hivyo hata ukijiangalia tu una hadhi ya kulalia kitanda cha dhahabu. Maana kuna mambo ambayo tayari yapo. Sema mimi jamani, ili ni mwabudu Mungu msinitibue. Sasa kutibuliwa hapa ni kitu cha kawaida kabisa. Hapo watu watakuvurumusha mpaka utatoka macho mekundu kama umevuta bange ya Arusha. Lakini ndivyo ilivyo kwamba kila mmoja kwenye nafasi yake anaweza akakaa kwenye mfumo. Ni sawa. Hukumsikia marehemu Magufuli alikuwa anasema kile kipindi, bange ya Arusha ndio kali kuliko bange nyingine. Macho mekundu. Sema kanisa limenitibua. Mpaka uoni mbele. Kuna watu wa kuuzi na watu wa kunenepesha. Na sio kama eti watu wote tunaenda mbinguni. Kuna watu hapa wako kuwashika watu nyuma, urudi nyuma tu. Na hapa usichague tena na kurudisha nyuma. Unaweza ukashangaa kiongozi akawa ndio kukurudisha nyuma, utajua mwenyewe. Ni mambo ya kawaida tu. Kwani shida nini? Sawa, ukitongozwa na kiongozi kuna matatizo. Ukakubali, si unarudi nyuma mwenyewe. Utajua mwenyewe. Waimbaji sio na kwaya sio nini. Umetongozwa na kwaya master au kwaya mistress amekutongoza. Ukaanguka, sikakuangusha yeye kwenye nafasi, lakini alianguka ni nani? Si wewe. Huwezi kulaumiwa na yule aliyekuangusha. Watu huangalia takwimu ya kitu. Na mara nyingi huwa hatulaumiwi tuliowaangusha, tunalaumiwa tulioanguka. Unaelewa vizuri? Kuna mtu anaweza akawa vita ya wewe kuanguka, lakini hawatamlaumu yeye aliye kwa sababu ya kukuangusha, watakulaumu wewe ulianguka. Nafikiri tunaelewana. Kuna mtu ndoa yake imekuwa chungu tu, basi ameamua atafute kipozeo. Unaelewa? Basi amepata kimbaba huko hapa na hapa, amebebeshwa mimba. Hapa na hapa kamuinda mume wake kampachikia. Mtoto katoka afanani kabisa, ukimwangalia ni driver taxi. Kabisa afanani. Kila kitu afanani. Baba anajitia moyo inawezekana, lakini hamna. Kuna namna unaona kabisa inakataa, inagoma. Kasakiziwa tu. Kisa kuna namna ilifanyika, lakini hatulaumu yule ambaye alisababisha uanguke, maana watu hawatajua sababu. Watu watajua umemchiti, wanajua umechiti, umeacha ndoa yako. Watu hawajui matatizo yenu ndani, ujue. Wanajua yale ambayo wanayaona nyie. Katoka mume wako amekushika kakuweka mkono begani, baby, kile ndio wanachokiona na ndicho wanachokijua. Na hata kama usiku anashinda anakupiga, ila akitoka nje amekuwekea mkono begani, twende hani, twende, haya makovu nitayafuta. Ila usiku anakutungua wewe, anakutungua, mchana anakuwekea mkono begani. Watu wanajua ule upendo wanaouona nje, hata kama ndani unaumia. Kwa hiyo ukianguka watu wanasema mae, kamkaka kenyewe amekaumiza, nikapole kazuri, mkaka ambaye hata nikimpata mimi basi namwachia. Kuna muda wewe unatamani hata kumwachia apatikane tu muachie, ila kuna namna unaona iko shida katikati. Ndivyo ilivyo. Haya maisha bwana yana namna yake, lakini ukweli ni kwamba lazima tujue namna ya kushinda. Usiangalie sababu ya mtu, usipite kwenye njia anayopita adui yako, pita pembeni ya njia ya adui yako ndio utaishi. Ukitembea mstari mmoja na adui huwezi kuishi, maana unatembea kwenye mawazo yake, akili yake ndio inaongoza mfumo wako kamili. Kanuna baba watoto nao wamenuna. Nini sasa maana yake?
Hivi maji ya kunywa yako wapi? Au mmenuna wote, unamkata tu jicho moja hivi, unamkata jicho. Yeye mwenyewe anatafuta kikombe kilipo. Kuna namna tunaishi jamani. Kuna namna tunatembea kwenye mstari ambao tayari tupo. Alafu tunafarijiana, tunaenda wapi? Mbinguni. Kwa nani? Kwa Yesu. Tunafikiri Yesu atakuwa na sura siku hiyo ya huruma kama ile. Anasema atavaa sura mpya. Yaani ukimwangalia tu unasema mimi ni wa huku. Yaani hautataka yeye kuhukumu kwamba njoo hapa, huwezi. Wewe utamwangalia tu unasema kwa kweli kwa hii sura ya leo. Hapana. Hivi ndio yeye alisema wasamee msalabani, sio yeye. Jifunze kuishi maisha na usijifunze, inabidi uanze kucontrol hali inayokushinda ndani. Sawa. Kuna mtu ana hasira alafu anacheka. Ila anasikia ndani paka joto. Sema nikimpiga ngumi ya pua anazimia. Ila anacheka. Yaani unapenda utani wewe, ila tena kakasirika. Anajifunza namna ya kudhibiti hali ambayo inamshinda ndani. Kuna mtu huwa akichokozwa haachi kuongea. Ataongea yote. Anaweza akalala mpaka kwenye ndoto anaongea tu. Yaani amelala kabisa anakoroma lakini anaongea. Akiamka anaongea pale pale alipoishia jana, anaungana na wewe. Kuna jinsi unasikia shida ndani. Ujifunze kukaa kimya, jifunze. Unajua mimi kila kipindi unanioa nilikuwa najua ni mwanaume sana. Kumbe hovyo. Yaani ningejua ningeolewa hata na lile baba lile la pale lile lingenioa. Na kila siku analikuta pale pale kwenu. Ningenioa hata lile. Sasa una hasira, unashindwa kudhibiti maneno, unabaki unakuwa kuongea tu lopo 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 lopo. Mwenzako anatunza. Na yeye ana hasira lakini anatunza. Anasema jamaa angeolewa bora na lile. Ndio maana juzi nilimkuta, kwa hiyo ashaanza mipango. Poa. Yaani kuna mambo ambayo kwenye maisha yapo tu, yapo. Usiongozwe na hasira na ghadhabu kusema kitu. Ukiwa mtu wa Mungu jifunze kuwa mvumilivu. Jifunze kushusha roho yako chini. Jifunze kuwa mpole kwenye nafasi. Ndio maana Paulo alipokubali kuacha, aliacha kila kitu. Ndio tumsome Paulo vizuri. Paulo alikuwa mtu katili muovu ambaye hajawahi kuonekana kama yeye. Aliposema amevua uovu, aliacha jumla, hakutenda tena uovu. Sisi tunaacha tunarudi, tunaacha tunarudi, tunaacha tunarudi. Unaacha leo, wakikwaza tu kesho unarudi. Tena unasema jamani mnisamee, ni hasira tu zile juzi yani. Yaani mimi jamani mniombee. Yaani basi hata najielewa. Mimi kuna wakati makitu yananiingiliaga yani jamani. Lakini tunakutaka ukae kwenye mstari, mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, ukae kwenye nafasi yako. Unaelewa? Tunataka upendo wa kwanza uwe sehemu na kielelezo cha maisha yenu milele yote. Jinsi ulivyompenda mke wako, umpende kuanzia ulivyokuwa unampenda pale mwanzo. Unaelewa? Kwanza sasa hivi hamna upendo, sasa hivi ni tamaa. Unaelewa? Hatupendani sasa hizi, tunatamaniana. Sawa? Si ndio maana watu wanaolewa, wengine wanasema wanaolewa tayari washabeba mimba miaka mingi. Sawa? Anasema nasubiri lakini tayari ana mambo mengi ashafanya huko nje. Sawa? Yaani ni mchumba lakini anakuja kulala kwako na wewe unaenda kulala kwake. Unaelewa sijui vizuri. Yaani ila unasema ni mchumba, ila unalala kwake na analala kwako. Na mama anajua na baba anajua. Na wala mama na baba wala hawakukatazi. Maana wewe una roho mbaya na ni mkali. Mwanangu ungesubiri. Ndoa haiko hivyo, sisi tulikuwa tunasubiri. Mwanamke ni urembo. Mwanamke ni heshima. Hey, mama, ni zamani zenu, zamani zenu hizo, sio zamani zetu. Ndoa mwezi mmoja mmeachana. Unarudi home, unapaki na watoto wawili. Hapa na hapo mkutana na jamaa tena kudanganya kupiga watatu, unarudi nyumbani unapaki. Watoto watatu, kila mtoto ana baba yake na mama, kila mtoto ana mama yake. Kuna namna tu unaishi. Na watu wakikusota kidole unavyowaangalia. Kuna jinsi ni aibu. Na hii ndio laana inayolitafuna dunia na nchi. Maana kuzaa nje pasipo kwenye utayari wa ndoa ya kweli ni laana. Na hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya zinaa kwenye maisha. Kwa sababu ni dhambi inayofanyika ndani ya mwili, inaunganisha watu. Asikwambie mtu ni bora kuua kuliko dhambi ya zinaa. Ni mbaya mno. Ndio inaleta kizazi kinachokiona leo. Hii dhambi ya zinaa. Hapa tulipo sisi, hapa tulipo sasa, tokeo kubwa ni hii dhambi ya zinaa. Huku bado tunaendelea kufarijiana, tunaomba toba ni kweli, lakini hatujui matokeo ya kile kinachotokea. Na ndio maana mtu wa Mungu lazima ukaze. Ukae kwenye mfumo ambao unatakiwa ukae.
ili uishi maisha mazuri. Sikufichi, unaweza ukazini mara moja ukasema nitulie, ila gharama ya kuiondoa dhambi ya zinaa uliyofanya kwa mara moja inaweza kuchukua muda mrefu sana. Ndio maana utaona namna Mungu alivyokuwa anawatunza watu wa Mungu waliokuwa na dhambi takatifu. Walikuwa wanatunzwa sana wale wa baba. Wamama wanatunzwa kwenye nafasi zao. Sasa wadada wa leo ni wakali. Usiende kulala kwa mwanaume bado hajakuoa, hey, niache. Akiniacha. Kwa hiyo mnafika hapa ni kwa sababu ya matamanio tu. Sio kama naelewa vizuri. Mnatamaniana kwenye mifumo. Na tunasema sasa hivi sisi hatuwezi kukatalia kama mmependana, hata kesho mnataka kuoana, mnakuja tu. Sawa? Au mnaenda mnafuata utaratibu nyumbani, baba, mama, mimi nimempenda fulani nataka nimuoe. Unataka kumuoa, haya. Kuna hatua hii hapa ya kwanza, kuna hatua ya pili, kuna hatua ya tatu. Haya, tayari. Jamani mimi naomba nichukue nianze kuishi na mke wangu maana siwezi kustahimili, siwezi jamani. Wanakupa mke wako, unaendelea na maisha yako. Lakini kuna ujanja ujanja. Sasa achana na hiyo. Kuna watu kwenye ndoa wana mtu mwingine na mtu mwingine tena na mwingine. Na wababa pia wako hivyo hivyo, wana mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine tena. Unazaa mtoto yuko kama piramidi, ana pembe tatu. Ana sura dereva bajaji, bodaboda na mkulima. Yaani tayari unategemea kwamba baadaye tutapata kizazi ambacho kitastahimili neema ya Mungu. Unategemea kwenye nafasi hiyo? Ni ngumu. Hakuna jambo zuri linakuja bila gharama duniani, halipo. Lazima ukitaka kitu kizuri ujaribu kusimama kwenye njia inayostahili. Ndio maana nimesema mtu mwema siri yake ni mema, hata kama atalala na njaa atabaki kwa mtu mwema tu. Na mtu mbaya hushawishika na vishawishi vidogo vidogo tu, maana chanzo kikubwa cha anguko la mwanadamu ni tamaa, hakuna kitu kingine. Sasa tunaweza tukawa tunafarijiana kwenye nafasi zetu, lakini hatuna tunachokifanya. Ndio maana tunayasema kama kweli tunamtaka Mungu, tunataka neema ya Mungu, lazima tukae kwenye mfumo. Kuna namna inawezekana ukapoteza baraka za Mungu kupitia kile ambacho tayari. Ndio maana nimesema eti Mungu atakuja kukupa kile unachowaza. Haya, unawaza uzinzi. Mungu hututendea yale tunayowaza, na kabla hatujaomba Mungu anatufanyia. Lakini ni kweli Biblia imesema pia ukishamtamani mwanamke kwa namna nyingine umekwisha zini naye tayari. Wanaume tupo, kuna namna Mungu anataka tukae kwenye mfumo ambao utatusaidia kwenye nafasi zetu. Ili tulijenge kanisa lazima tuwe tayari kwenye nafasi ya kila kitu, na lazima tuamini kwamba tunatakiwa kuacha kila kitu pembeni, tutafute njia sahihi za Bwana. Mungu hajashindwa kukutajirisha wewe leo. Hajashindwa. Ila ni kwamba wewe tu umeshindwa kukaa kwenye njia za Mungu ili Mungu akutajirishe, ndio shida. Unaelewa? Maana Mungu hatakutajirisha kwa sababu unataka utajiri. Atakutajirisha kwa sababu umemtumikia yeye. Ndio maana yake. Sasa shida hatutaki kumtumikia, tunataka vya kwake. Baba, Biblia inasema mbinguni fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Unajijibu mwenyewe, ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Sema tena, ni mali ya nani? Ni mali. Unafikiri ndio Bwana atakupa tu? Yaani kuna mambo Mungu hawezi kutenda, hata ufanyeje hawezi kufanya. Ni kweli fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana, lakini sio kwako. Basi ukishasema ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Sema Baba nipe kidogo. Mimi najua siwezi kumaliza utajiri wako, utanipa tu na dunia itanishangaa kwa utajiri wako mdogo tu. Mungu anasema sio wewe. Kuna namna inaonekana, kuna jinsi huko, kuna namna unakaa kwenye mfumo ambao sio wenyewe. Jamani, jua hiki kitu ninachokufundisha leo asubuhi. Nataka upate mabadiliko makubwa ili utembee kwenye njia ambayo inakufaa kwenye mfumo wako. Mungu alimwambia Musa ukawatoe wana wa Israeli kule, aliwatoa kirahisi. Aisee, hakuna jambo jepesi kwenye maisha, halipo. Na lazima ukae kwenye njia Mungu anataka ukae. Lazima upite kwenye mstari Mungu anataka upite. Sawa? Umepata neema Mungu amekupa kwenye mfumo wako, basi ishi. Wewe mdada ulioolewa, wewe mkaka ambaye umeoa, ndoa ni jukumu lako la kwako. Ukifanya chochote kinyume na ndoa ni dhambi na inahesabika kama kosa, tena kosa kubwa. Bora usingeolewa au usingeoa, ungekaa mwenyewe. Mwanaume na mwanamke kununiana waliooana ni dhambi, tena dhambi kubwa. Nilikuwa namfundisha tu adabu. Unamfundisha adabu? Unamfundisha adabu. Haya, ukimfundisha adabu Mungu akakuchukua, sio ndio muda unamfundisha adabu. Umevunwa. Eti Mungu atajua ulikuwa unafundisha adabu. Kuna kitu kinakuwepo. Tuyamalize matatizo yetu, tuongee. Sasa watu wengine tatizo mnayajua, hamtaki kuongea, mnalala hivyo hivyo. Baby niache. Baby hebu niache, mimi ameshaniingia. Niache.
Sasa si ndio yaambia yatoke tuongee. Jamani, haya mavuno haya. Angalia angalia yule kule mkaka. Basi tu basi, kwenye maisha ndivyo ilivyo jamani. Mnalalaje na kinyongo eti wapendwa? Mnalalaje? Na mmeoana. Nasema vikombe vikiwa pamoja havikosi kugongana. Ndio uangalie hata pa kugongania. Kugongana tu. Kuna vingine vikigongana vinavunjika, na kikivunjika hakirudi. Kuna namna tunaishi maisha ambayo sio yenyewe jamani. Unajua mimi kuna wakati nimekaa nikaa natafakari, hivi sisi ni Wakristo ama ni wa shetani? Unajua kuna vitu nawaza. Hivi sisi ni wa devil kweli au ni wa Mungu? Yaani kuna wakati nawaza, maana kuna michezo hapa, kuna mitindo naiona sielewi. Sielewi tu. Yaani ni ya Mungu ama ni ya shetani? Lakini majibu yananiambia ni ya shetani. Ila watu wanajiita ni wa Mungu. Hiyo ndio shida nayoiona. Kuna vitu unaviona havipo kabisa kwenye mfumo. Yaani mimi sitaacha kuongea ukweli jamani. Mtanisame kwenye nafasi. Mimi siwezi kukufanyia tu unaenda mbinguni. Yaani hii inabidi ujitahidi kutoka kwenye hali ulionayo ili uingie kwenye mfumo wa nani? Wa Mungu. Ukiwa mwepesi kuzila, haya. Sasa sisi wenzako tulishazoea, hatuzili, tunaendelea. Sawa. Hata mtu akikusema vibaya, unamchukulia poa, unaendelea. Kwa sababu ni mwanadamu. Mwanadamu ana haki ya kuhisi na kufanya na kuamua anavyosikia yeye. Sawa. Unaweza kukutana na mtu akwambia wewe ndio wakukaa na mimi, wewe kiti kimoja wewe. Ni yeye ameona hivyo. Toka kaa pembeni, mwache akae peke yake. Shida sio hiyo. Yaani hakuna tatizo lolote kwenye nafasi. Usiweze kusema maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika iko siku. Usiongee maneno mengi. Kuna mtu umemuuliza swali hajajibu, usimuulize tena, nyamaza. Lakini kama unajua umemuuliza ya kwanza labda hajasikia, ukasema labda hajasikia, ukamuuliza ya pili, akakuona kabisa afu hajakujibu, maana yake huyu amesikia na amekuona na hana cha kukujibu, na wewe muache. Sio utanijibu nijibu, utaleta ugomvi mwingine, pengine yako mawili au matatu. Anakupiga ngumi unazimia. Unaelewa? Na kisa alikuwa anataka tu aongee. Kuna mazingira mengine ambayo lazima tujue. Watu wa Mungu lazima tuwe kwenye neema ya Mungu kweli. Mimi nikwambie kila mtu anabeba asili yake. Ndio maana unaona kuna wakati huwezi ukakaa bila kutumia asili yako vizuri, huwezi. Unaelewa? Umekaa tu zako hapo unasema sasa leo ndio unaona kama Mungu ameshuka. Yaani hapo unasikia kama kale kauwepo, unasema leo mpaka nasikia kale kabaridi ka wokovu. Unatoka tu hapo nje unasema hey, akienda mbinguni mimi naenda jehanamu. Linakata. Hivi ananionaje labda? Tena sali. Eti alikuwa ametulia leo anavuta uwepo. Alafu kuna cheko nyingine ni mbaya. Unasema huyu sasa anachekaje huyu? Sasa na wewe ucheleweke kukasirika. Na wewe unakasirika? Sawa? Hapa hapa mnabaki tu mnakonyezana, mnabinyana tu. Maneno mengine yanatoka kama ndio wakati wa neno unashangaa umepigwa huko kwenye neno. Eti hadi analia. Wakulia atakuwa yeye. Na kwani wewe ulikuwa unavuta uwepo, kale ka uwepo kana hawa sema ngoja. Ngoja niwatende. Nataka niwafanyie kitu sijawahi kufanya. Kwa hapa tunakuwa tunapishana tu jamani, amina. Sika kona. Kuliko kumpa mkono bora nimpe shetani. Kuna labda haupo tu, haupo sawa. Hivyo unajionaje? Ni sawa, ndivyo ilivyo. Mwingine tu yaani hata tujamaliza amina yuko nje mbio. Hamna kuhapa. Humu hamna mtu wa Mungu, wote tuko mashetani. Ni sawa. Mashetani wanatakiwa wafanyiane hivyo, maana ubaya ni ubaya, ni sawa. Lakini watu wa Mungu watafuta amani bwana. Unaelewa? Yaani amani ni sehemu ya nafasi ya maisha ya kawaida kabisa. Huwezi ukaketi mahali pa ubaya ukategemea unaenda mbinguni. Hiyo kitu sahau. Ni kitu kigumu. Kwani nyie hamuoni? Eti ampishanagi mikono. Mwingine anakupa unaupasha tu we. Hebu nitolee mkono wako. Amina, unatafuta ule unaoupenda. Basi tu kuna namna unatembea kwenye mfumo, wewe unajionaje? Alafu tunasema mbinguni kuna milango ya lulu. Jamani mbinguni waombaji tupo. Hii. Hivi hii inawezekana kweli? Mtu wa Mungu ni mpole, asili yake anasifiwa kwa upole, ana amani ndani. Yaani ukiwa mtu wa Mungu lazima ujifunze. Ndio maana kuna wakati unaweza ukalitibua hata nyumbani kwako watu wakasema tu, lakini wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni nani? Sema, hata kama ni mtu wa Mungu ndio sasa nimeshafanya, muelewe.
Lakini watu wanasema lakini wewe ni mtu wa Mungu ambaye ameambiwa asamee 7 mara 70. Tena nyie kwenu wanasema akikuchukulia shati mpe na koti la kuvalia. Kuna maneno watu, yani mtu anaweza kutumia asili yake vizuri kuliko namna unavyofikiri. Kwa hiyo ukigongwa na neno usimwangalie yeye, angalia asili yake, alafu pata amani, endelea mbele. Unaelewa? Ndio tu leo umeamua kuja kuanza kuwa mtu wa Mungu. Yaani kusema kuanzia leo kiukweli nimeamua niokoke. Unagongwa mawili matatu, unaacha. Sema yaani mimi nilikuwa kanisani, kuna wakati kweli nasikiaga kusali, lakini nikianza kuwaza elimu kanisani. Kwani haya yasemwa? Na sio kanisa moja tu, ni makanisa karibia yote, ni asili. Maana hamwezi mkawa mna watu wema tu, hata siku hiyo sahau. Kati kati ya wanafunzi 12, mmoja alikuwa msaliti. Je, kanisa la watu wote hao? Tunakuwa na wasaliti wangapi? Piga hesabu, 12 unatoa moja. Tena kwenye 12 unatoa moja. Wasaliti haya tuko wangapi? 1 2 labda tuko 40. Haya, gawanya kwa moja. Chukua mara 4. Unapata ngapi? Kwenye 12 kuna msaliti mmoja. 12 tena msaliti mmoja. Maana yake kwenye watu 24 wasaliti wawili. Naelewa? Tukiwa watu 48 wasaliti wangapi? 4. Sasa hiyo ni ile ile wanasema probably. Yaani yamkini ina kale ka uchache, lakini inawezekana wa Mungu akawa mmoja wasaliti wote. Umeona sasa? Au ukawa peke yako wewe ndio mtu wa Mungu unayempenda Mungu, wengine wote wasaliti. Kwanza sio mmoja, na Petro si alimsaliti Yesu? Wawili. Yeye aliwahi kurudi, mwingine akaenda mazima. Unaelewa? Na sio tu yeye, kuna wengine walimkimbia Yesu kwenye wale 12. Ukitoa hesabu wameisha. Unaogopa nini sasa? Kaa kwenye mfumo wako mama. Sema nimeamua. Tena unasema Baba, sitakuacha tena. Kuanzia leo nitakuabudu wewe. Wanakusikiliza tu. Ataabudu Mungu. Kwanza ukitoka hapo unasikia hasira. Kila unayemwangalia hasira. Yaani mimi ndio nimeanza kusema tu leo kwamba nataka niwe mtu wa Mungu, ananicheka. Kanisa linanicheka. Sema kama nitarudi tena. Kwani nimepungukiwa nini? Kwangu nakula, na kunywa, na vaa, na lala, tena nina mashoti majirani wenye midomo mirefu tunapiga umbea mwa. Kaonge nao sasa. Pagumu hapa, sio mchezo. Watu wanashindwa, makanisa watu wanashindwa, sio utani. Mlango wa kuingia mbinguni ni mwembamba mno. Watu wanatakiwa wakaze ili waingie. Wengi watajaribu na watashindwa, sio uongo, ni kweli kabisa. Na watakao kuangusha ni unaosali nao. Wale ndio pini yako, ndio roba yako. Watakupiga roba, wanakuachia tu uheme, ukipumua na kukaba tena. Hawataki ufie kwenye mikono yao, lakini wanakukaba. Ukijiria tu wanakaba tena. Kazi kwako sasa mpendwa. Mimi nakutia moyo tu. Unaelewa? Umeamua kuwa mtu wa Mungu, kuwa mtu wa Mungu. Yaani usiwe na mawazo mabaya. Kuna mtu anaweza akakutibua tu akataka ujibu naye jibu kubwa. Nyamaza. Na likaja kabisa mpaka likafika hapo akasikia kabisa anasema nitoe, nitoe, nitoe naye ajisikie. Lakini kuna muda unasikia sauti ya Mungu inakwambia nyamaza kimya. Anasema siwezi leo. Mungu, siwezi. Mungu kaa pembeni nimpe vidonge vyake. Kaa pembeni, sauti ya Mungu. Mbona nyie kwenu wote mmezaa nje? Unasikia kama fyatu? Baba yako mwenyewe tulipata taarifa kwamba yeye alizalishwa, alizaa nje. Sasa na wewe amekuja sasa mengi. Kuna muda unasikia mtu anakuambia lakini wewe ni mtu wa Mungu, hutakiwi kuwa na maneno magumu. Wewe niache wewe mtu wa Mungu, mtu wa Mungu kitu gani? Sasa hizi ni mtu wa shetani, ishabadilika. Nimekaa na wokovu, nimeingia kubaya. Maana hawa watu bila kuwapiga hawaelewi. Mambo yamebadilika. Yaani kuna wakati ukikaa chini, unajua ndio wokovu, eh? Wokovu una kajoto fulani hivi. Alafu hiyo ndio ladha. Na maisha yatakiwa yawe hivyo. Utakiwa kupata watu wote wanaokupenda, upende na wakukuuzi ili uweze kustahimili. Hiyo ndio hali halisi. Yesu alikutana na watu ambao waliwasaidia na hakuangalia nyuma. Na waliowasaidia ndio waliomsaliti. Ndio waliomuua, ndio waliompiga, ndio waliomfanyia ubaya kila design. Nilifundisha, nilisema siku moja nitakuja nifundishe nguvu ya kanisa. Mungu anipe neema hiyo siku. Nikufundishe ujue ndani ya kanisa kuna nini. Kwa nini watu wa Mungu walishindwa kukaa? Yesu mwenyewe aliingia mara moja wakamtupa kwanza, wakataka kumtupa kwenye makorongo. Hakuingia tena mle hekaluni. Akawa ametoka. Petro na Paulo walipoingia kanisani wakamsaidia yule mgonjwa, unajua kilichowapata?
Walipigwa bakora nyingi sana na kanisa. Wewe wanaichezea kanisa nini? Ndio maana sasa ukimsema vibaya siku unapitupa huko kijijini kwanza. Sadaka 150. Unatulia kwanza kwa muda. Yaani akili ikusogee, upate funzo. Kisa umesema kweli tu. Kweli ni gharama, kweli ni machozi, kweli ni mzigo. Mtu anayekaa mahali pa mstari mzuri lazima apambane na ubaya. Lazima tujifunze kujua namna gani tunatakiwa tupambane. Umechuma kama mti mema, wewe umechuma mahali pa tunda jema, wewe ni mtu mwema. Matunda ya mema na mabaya. Kwa hiyo hapa tunazaliwa wenye aina hizo mbili. Kwa hiyo wabaya wapo na wema wapo, na mbaya ana nguvu kama mwema. Ndivyo ilivyo. Mtu atakuja huko atalia, na matatizo na nini na nini, nasema bora na uzidi kupata matatizo. Lakini mwilini anasema shosti pole, ameweka kasura ka huruma kama yeye. Lakini ndani anafurahi. Au anakukumbatia huku anacheka na mwenzake. Lakini anakuambia pole mwaego, pole, yatapita tu, yataisha. Yataisha. Haya ni ya binadamu haya. Ni ya binadamu. Ni binadamu sisi jamani, ni joto. Hadi wewe aliyekukumbatia ni joto, hujajua tu. Sasa unakasirika nini? Ni mambo ya kawaida jamani. Kuna muda hivi vitu lazima uvijue. Kuna muda unapishana na vitu ambavyo huamini kama unaweza kupishana navyo ndani. Mabadiliko ni makubwa kwenye maisha yetu, lakini kila mtu atavuna alichopanda. Wema wazidi kuwa wema sana, waombaji wazidi kuomba sana, watoaji wazidi kutoa sana, wahubiri wazidi kuhubiri sana, hata kama wanaenda jehanamu wahubiri tu. Lakini kazi ni kusimamia kile ambacho Mungu anataka usimamie. Ukamkuta mtu wa Mungu sokoni amewaka. Hey, na nini? Najua, sina nini nini. Hey, maneno magumu. Msituchezee. Yesu anasema tuwe wapole kiasi, tusionewe na nini na nini. Haya ndio matokeo yangu, msinitishe nyie. Nyie ni kama mimi tu. Yaani heri wale walio wapole, maana hao wataitwa wana wa nani? Heri wapatanishi na wenye huruma, maana hao watakuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Heri wale wenye upendo na wanaowapatanisha watu, maana watamuona nani? Mungu. Utamuona? Sema hapa sasa ndio mtihani, Mungu anajua. Lakini kuna hali unaisikia ndani inakukatisha tamaa. Sawa? Kama ulikuja kusalimu kwa ajili ya watu, naomba tu uondoke mapema kwa sababu watakukera. Lakini kama ulikuja kwa ajili ya Mungu, kaza. Mwangalie Mungu wako tu. Hapa maneno ni dozi. Utapigwa leo asubuhi, mchana na jioni, unagongwa. Kawaida kabisa. Lakini jifunze kukaa kwenye mfumo na kumcha Mungu. Unaelewa eh? Kikubwa mimi niko pamoja na wewe, usiogope. Sawa? Hawa wasikutishe. Wasikusumbue vichwa. Eti wamepatana, wamepatana. Wanapatanaga. Wanapatanaga sasa. Nakupa siku hizo. Wakiendelea kupatana, njoo ule kwangu nyama, tena nakuchinjia jogoo. Yaani kuna mtu anapenda ubaya kuliko wema. Sawa? Tumo jamani. Sasa yaani ni vitu vya kawaida kabisa. Ndio maana kuna mtu akisimama hapa akihubiri anasema jamani mtanisamehe. Unaomba msamaha, unafikiri wanakusamehe? Yaani kwa sababu umewaambia, wanakuangalia tu wanakukadiria. Watu wana hasira mpaka moyo umechemka. Eti unaanza kuomba msamaha hata bado hawajapoa. Ish. Jamani ni roho tu alinikamata. Watu wanajua roho, walimpiga Yesu makofi. Sembuse wewe. Mti mbichi ulifanywa vile, je mkavu? Hapa hamna kuomba msamaha, ukihubiri hubiri timka. Ndio kilichobaki. Wewe usianze kuangalia sisi. Eti unafuata tu unauliza maoni. Jamani vipi? Kila mtu hapa amekula dozi yake, amekula dozi yake, ana hasira. Na wanakuambia panapokuwa na ubaya, ili utoke lazima uchemke. Maana wema na ubaya huwa haukai sehemu moja. Kwa hiyo pakiwa pana ubaya, mtu amejaa roho ya ubaya. Ili aondolewe ile roho lazima apate ule ukweli. Kweli ikifika inafukunyua mle ndani, anachemka. Akichemka kuna muda haelewi mpaka vimtoke. Wewe eti huo muda ndio naye unaanza kusema nisamee. We tulia tu, nyamaza kimya. Kama ni kukupiga mawe kama Stefano akugonge mawe, utulie tu. Lakini amini kwamba Mungu amekutuma na unachokisema ni cha Mungu. Jipe moyo, Mungu yuko pamoja nawe. Kanisa tunaelewana eh?
Jifunze kwa mtu mwema, usijifunze kwa mtu mbaya. Hata kama watu wakikusema, wewe jifunze kwa mtu mwema. Shosti, nasikia na wewe umeingiliwa na roho ya kutoa. Mambo haya. Nasikia bwana kwamba roho ya mama imekuingia. Sasa kuna mtu unajisikia kumjibu vibaya, wewe inakuhusu. Kuna muda unasi nitulie. Huyu sijui nimchape kofi, maana wewe ni adui yangu. Sijui nipite ile njia kaka anasema nipite. Sijui nipite tu njia yake. Maana kuna muda unaona bora tu nipite njia yake. Kuna namna hauelewi. Nasikia umejitahidi bwana, mchango umemaliza laki. Ungekuwa na bidii wewe na kwenye nyumba siku ushajenga. Unajisikia kumzila Mungu, kumwacha. Umesema mimi nilifanya kwa ajili ya nafasi yangu, mimi na katoto kamoja, yeye ana watoto 9, ananisema. Basi tu kwa namna unajua kuna mambo yanakatisha tamaa. Muache bwana, wewe ni wa hivyo hivyo. Zoea. Kanisa tunaelewana? Yaani zoea. Mimi nafundisha hiki kitu kama utani, lakini ndicho kilichopo. Na hii ndio hali halisi ambayo inatupata kwenye maisha. Kwa hiyo hali ya kwako ni wewe ujitie moyo. Na kuna wengine hapo wamekuja na maumivu, wamesikia maneno huko, vina muda. Ndio wamevisikia sasa leo sasa wamechemka. Wenzako tushapoa na kupoa. Wewe tulia tu. Kwanza kuna wengine basi hata ni wa kuwaitia watu. Maana hata ukiwaitia watu wanarudia. Wewe wazoee. Twende kwa kiongozi, twende kwa kiongozi. Ehe, niambie nilisema nini? Unamsema hapa dakika akitoka tu nje anasema tena. Kwa hiyo mambo mengine ni ya kuvumilia tu, tuyaache. Sawa, jifunze kwa mtu wa nani? Wa Mungu. Watu waseme hakika huyu ni mtu wa nani? Mpaka wajiridhishe waseme hakika huyu ni mtu wa Mungu. Pamepitwa, maana lazima wamekujaribu. Kanisa, mnaelewana? Usijifunze kupita njia ya adui yako, hilo acha. Ni kweli kuna mtu ni mbaya, atakuja kusimama kwenye site yako pengine kukuloga. Unajua dunia ina mambo mengi bana. Mimi ninaamini falme za roho ziko nyingi, lakini mwenye nguvu ndio anayemshinda mwenzake. Kuwa na roho ya utu, kuwa na roho ya kumtafuta Mungu, kuwa na roho ya kumcha Mungu. Usijifunze sana kumuomba Mungu vitu vingi. Jifunze kumtumikia. Hebu muombe Mungu uwe mtumishi wake, usimwombe Mungu mali na fedha. Muombe Mungu uwe mtumishi wake. Maana ukimuomba Mungu ukawa mtumishi, ukasimama kwenye njia, akakufundisha namna ya kuishi na kushinda, utapata vyote unavyohitaji. Mali utapata, fedha utapata, watoto wazuri utapewa, na maisha mazuri pia utapewa. Kila kitu chema unachokitaka utapewa. Ila ukimwomba Mungu vitu, maana yake kuna namna hautaweza kusimama upande wake. Kanisa tupo? Tunaelewana vizuri? Maneno najua yapo, hata nyewe kuna watu bado wengine wanayo, bado hata hajapo vizuri, yapo. Kaka, mimi nataka niache kusali. Namwambia kaza. Kaka, hivi unajua niliyosema mimi? Nampea njoo lale hapa kifuani kwanza upumzike. Haya, pumzika mtoto mzuri. Haya, lia. Lia, lia kwa sauti. Unalia kabisa, unalia. Haya, uchungu umeisha, afu tunaanza kuongea. Hivi ni vitu vya kawaida jamani. Ni vitu vya kawaida. Waumini wanaojeruhi viongozi na viongozi wanaojeruhi waumini. Kwa majeraha, kwa majeraha. Watu watamani wapozwe. Sio mchezo kwenda mbinguni, sio mchezo, ni safari. Yaani hapo unaweza kujikuta sisi wote ni wajana, maana wa mbinguni hata huyo hata mmoja ni ukweli. Wote tunataniana tu hapa, hamna anaenda mbinguni. Maana unajijua. Wengi watajaribu lakini watafeli. Kazi ni kujitahidi. Unajua unakufa lini? Maana kazi sio mimi kukuombea. Kazi ni wewe umetengenezaje. Hebu piga hesabu, kuna namna gani? Ndio maana siku ile nilikufundisha. Jifunze kuishinda hali inayokushinda. Jifunze. Sawa. Kuwa mtu wa kucheka tu, kuwa mtu wa amani. Sawa. Umesikia maneno mengi, tulia. Tafuta watu ambao wana hekima, zungumza nao. Sio kila mtu. Kwa sababu kuna watu badala wakupoze wanakupambisha. Ndio walisema hivyo. Ye, ningekuwa mimi ningemlapua. Hapo kana ni kitu karibu. Mpaka unahisi makosa kuondoka bila kumlapua. Ndio washauri wako sasa wanakupoza moyo. Jamani, maisha ni kuvumilia. Neema Mungu, wokovu ni kuishi na kushinda.
Unaelewa? Hili ndio neno zuri la leo, kwamba kuna namna Mungu anataka ushinde. Iwe ni ndoa yako, iwe ni kazi yako, ni watoto wako, lazima ujifunze kushinda. Sawa? Bora ukiwa na hasira utamke maneno mazuri, nakupenda mke wangu, nakupenda, huku unalia. Ila unajua kabisa ndani kuliko kunena maneno magumu. Mimi ningeoa hata ligogo kuliko kukuoa wewe. Kuna muda akiona madhaifu yako anashindwa kupokea msamaha, maana ulishatanguliza maneno mengi magumu mbele yake. Neno unaloliongea leo ni matokeo ya kesho. Linaweza likaleta faida baadaye ama hasara kubwa baadaye. Na baba anasema ni hasira tu, ni hasira. Wewe ukiwa na hasira tu hivyo. Ukiwa na hasira hivyo. Lakini tujifunze kukaa kwenye mstari mzuri, Mungu atatusaidia wapendwa wangu. Tuko pamoja eh? Jamani, Mungu anawapenda sana, anawapenda. Na Mungu anatamani kuona neema kubwa kwa nafasi yenu, kwamba mnakaa kwenye mstari ambao utawasaidia kwenye kila kitu. Tunaelewa na wapendwa wangu kanisa. Ishi kwa kushinda, usiishi kwa kushindwa. Unaelewa? Na ili ushinde usipite njia moja na adui yako. Na yajua mawazo yenu, na ninaweza kuwatendea kabla ninyi hamjaniomba. Lakini shika hili neno kwamba wengi watajaribu na watashindwa. Kwa kuwa mlango uendao mbinguni ni mwembamba sana. Ukiwa na kichwa kikubwa uingii, una miguu mikubwa hauingii. Lazima ukubali kuibuluza ili ufike mahali ambapo Mungu anatamani ufike. Umeelewa? Anasema anasali, anamwomba Mungu. Anamwomba Mungu, ni mwaka wa 14, anamwomba Mungu. Wenzake tunajenga, mwache amuombe Mungu. Mimi na akili zangu nitoke hapa eti naenda kumtolea Bwana laki. Sibona ningenunua hata makochi watu wakakalia miezi. Yaani kuna matukio yapo. Unaelewa? Ndio maana Yesu alishauri ukitoa sadaka hata mkono wako wa kushoto usijue. Lakini kuna zile sadaka ambazo ni lazima watu wajue. Sawa, hizo pambana na vita yako. Hizo zenyewe hazina shida. Ila pambana nayo. Sawa, umetoka zako labda umewanunulia kanisa zima majola. Umeelewa? Hiyo pambana nayo jamani, kila mtu atakuwa anapita hapa anachukua jola moja anaondoka. Haya, anachukua jola moja anaenda maternity. Haya jamani, kila mmoja anachukua maternity moja anaenda. Hii, na tutavaa sana mwaka wala hatununui. Bwana Mungu amewabariki watu wewe. Mtoaji kinamkata. Usiache kutoa na kesho kawanunulie ndala wavalishe. Siku moja watasema hakika huyu ni mtu wa nani? Unajua maneno yana pande mbili. Usiwe na hasira. Siku moja watakubariki tu wale wanaokulaani. Usipate shida. Hiyo ndio neema ya Mungu. Lakini ukijidai na wewe vululu, wamemwaga mboga, wanamwaga maji, unachukua na ugali unaweka mfukoni. Yatakuwa mambo mengine ambayo baadaye hatutakuja kutengeneza mfumo. Unanielewa kanisa? Kaza mwanamke, mwanaume kaza. Tuendelee. Tunaenda wapi? Mbinguni. Na daraja limevunjika. Tuna fimbo tu mkononi, tunatakiwa tuvuke barabara. Unaelewa? Na nchi na dunia inatusubiri. Maisha yetu sio kuwasema wengine, ni kushinda changamoto tulizo nazo. Kwa sababu kama tuonavyo kwa watu wengine ndivyo tulivyo pia. Kuna namna hatuwezi kushinda udhaifu wetu kwa namna tulivyo. Lakini pambana na hali ulio nayo na Mungu atakubariki. Amen.